Naam, barabara kabisa mtazamaji, mahali popote ulipo, ni furaha iliyoje wakati sawa na huu, ikiwa ni dakika 5 zimetoka baada ya saa 2. Karibu kwenye ile sehemu yetu ya mduara wa maliwaza. Semeni munaosema mama kiboko yao.
Halo.
Aha, pembeni kwake jamani, yuko Abdallah Mambo, kijana mtanashati, kipara cha hela nyingi.
Azigawa.
Mwishoni yupo Kamche jamu sababu ya picha, lakini naye jamani apendeza kioni. Ah, jamani Kamche, Kamche. Mtazamaji, ukitaka sifa za mwanamke wa kuoa mwangalie Kamche kwenye darubini. Ala, mwangalie yajichocha na lolote. Abdallah Mambo, mambo vipi ndugu yangu?
Naam. Aise, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Habari ya mawiki, uko salama?
Mambo ng'aring'ari. Mungu anaweza.
Nakuona unadunda dunda, unadunda.
Bwana hii kama kawaida yani.
Karibu sana ndani ya mduara.
Asante sana.
Mama, mambo,
Naam, nashukuru alhamdulillah.
uko chonjo?
Ah, niko freshi.
Aha. Uko freshi kama ya shamba.
Aha. Ah, kawaida.
Mama, mimi mwanayo kwa mfano hapa kuna broiler na kienyeji, nichague kipi?
Kienyeji.
Very good, hiyo broiler shatoka. Mtazamaji, asubuhi ya leo tunataka kuangazia swala moja muhimu sana, hususan kwa watoto wa kike na sisi pia watoto wa kiume. Unapofika umri wa kuweza kutaka kuoa, je, ni sifa gani kama we ni mtoto wa kiume unafaa kuziangalia kwa mtoto wa kike ndiposa useme kwamba huyu ni chaguo langu ambaye naweza ingia naye katika ndoa, ataniheshimu nitamuheshimu, atanipenda nitampenda, atanitunzia moyo wangu nami nitamtunzia moyo wake. Na wewe vile vile pia kama ni mtoto wa kike, je, umemwona tu Rashid kwenye Kudzacha basi akakuja akaja kwenu ataka kukuoa, ndo sema madhali ninamuona kwenye TV huyu ndo ana sifa ya kuoa. Ama umemwona tu Abdalla Mambo akidundadunda viwanjani, madhali wajua kudunda huyu pia atanidundisha chumbani, eh?
Ala.
Ndio swala ambalo tunataka kuangalia na feli, hatujui mwanzo Kamche mimi ndo wanaanguka, mimi naanguka mimi nkiona tu Kamche nkulu ukashiba, mi naona hatu wewe ndo utanishibisha, kumbe ndo waja unikelia so.
Aliyeshiba hujui kalani mwa mkondo.
Weka mche ukita, mimi nikija ama watoto wa kiume wakija, ni sifa gani ambazo unaweza kutuangalia kwamba sasa sisi twatosha kuwa waume wako? Najua mimi siwezi, utanikataa, ulinikataa kitambo.
Kesh kesh. Hivi unamtaja Abdalla Mambo hivi ukasema kipara ncha hela hivi. Najisikia kitu changu mkifanya hivi. Somesa hapa kwa Abdalla. Mula.
Sasa hizi pesa sizitaisha Kamche, pesa huisha, zitatumiwa.
Nani anasema? Ziishe zikienda wapi?
Kwani thamani ya pesa ni nini?
Kwani si tutatumia tukitengeneza, tutatumia ukitengeneza kirudi, bank haishi, akaunti yazidi kunona, ni inone isipungue, yapunguzwa na nini?
Kamche wajua wapotosha watu wewe. Hivi leo watoto wa kike wasiolewe mpaka wakina Abdalla Mambo na vipara vya pesa wende?
Mimi ninasema kipara cha pesa Abdalla Mambo hapa hivi kesh kesh tuweza zungumza. Tuweza enda dinner, breakfast hivi, lakini kama mfuko mkauka kama wa mkono.
Kamche hoja ni shopo. Sasa tutulie hapo hapo kabla kurudi kwa Abdalla na mama Kamche. Sawa, mimi mahari nitakulipia, bado ni pesa nitatumia. Lakini Kamche pia ndani ya ndoa, hivi mimi kama sina pesa Kamche siwezi pata tendo la ndoa? Hivi kama sina pesa Kamche huwezi nipenda? Hivi kama sina pesa Kamche huwezi nipikia vizuri? So utakuwa huu moyo wangu umeuteka ama umeuchupa?
Yaani mama Mwamkondo yajaribu kusema ati oh, kama hauna pesa hautapikiwa. Watu waache kudanganyana. Kama pesa haipo ndani ya nyumba, hata huo mlo utatoka wapi? Ama atakuwa twala nini? Watu waache kudanganyana ati mapenzi, hamna mapenzi, yani ni hela ndo zizungumze. Ndo mtapata mlo pale ndani ya nyumba, ndo mkikwenda zenu chumbani pia mtakuwa pia na nguvu za kudunda dunda kama ulivyosema Abdalla Mambo hapa. Haya.
Aha.
Lakini hela ndio yazungumza Mwamkondo, usidanganywe. Hata yule ambaye yuingia kwenye ambaye hana hela, mwisho wa kuisha atakuja mdanganya, enda akatafute hela kule nje. Mbona usitafute wa hela mapema mapema?
Abdalla wewe ndo mkaa karibu naye.
Hata nashukuru sana tena. Na nadhani zitasambazwa, zitakuja huku.
Hili swala walichukuliaje Abdalla? Je, ni sawa anavyodai Kamche kwamba ili ujue huyu ni mume wa kisawasawa mpaka pochi liwe nene?
Assalamu alaikum.
Yaweza danganya huyu, manake yeye mwenyewe pochi nene.
Wa alaikum salam.
Wewe acha nikwambie jambo kimoja. Wajua katika ndoa Kuna vitu viwili. Ndiyo, pesa si mbaya, ni sabuni ya roho, jinsi walivyosema wahenga, lakini pesa sio kila kitu. Ni heri upate ule mwanamke ambaye anakupenda, sio yule ambaye anapenda pesa. Akipenda mfuko wako, akipenda pesa ulio nayo, huyo mwanamke hakupendi, huyo ni wakudanga.
Ni acheni kudanganya.
Mimi nakwambia huyo ni wakudanga, kwa sababu wakati ambapo hata mimi na hela ndiyo, akiona wewe una hela kunizidi, basi hatadanga na wewe. Ataona kwamba mbona huyu ana hela kuliko mume wangu, mbona huyu ikifika kwa wakati wa kuburudika anapelekwa Dubai, anapelekwa Paris, anapelekwa sijui wapi, basi huyu mwanamke ni wakudanga, huyu sio mwanamke wa ndoa, huyu ni wakudanga kibriti ngoma. Mwanamke kamili ambaye anajua ndoa ni nini. Ndoa ni thamana kubwa sana. Ndoa ni kutengeneza yani jamii yako, unaanzisha jamii yako na mmeo. Wakati ambapo unatongozwa, yani mume anakurai ndo tuishi pamoja. Mwanamke ambaye ako tayari kuolewa haangalii ya kwamba huyu mume wangu mtarajiwa ana hela kiasi gani, la hasha. Na vile vile mwanamume ambaye anataka kuoa hafai kuangalia ya kwamba huyu mke wangu mtarajiwa anafanya kazi gani, huyu mke wangu mtarajiwa ana nini. Ijapo vijana wa siku hizi wanaangalia hiyo. Kwa hiyo ndio maana yake wanawekwa rumanya, wanasema kwamba mwanamke amemweka fulani rumanya. Kwa sababu gani? Mwanamume anaangalia mwanamke ambaye anataka kudanga na yeye ana nini. Huyu basi hapo usitaje ndoa, taja mambo ya kudanga
Kwani kuna ndoa siku hizi? Hata hivyo hakuna ndoa siku hizi, ni contract.
Zipo.
tele.
Twaingia kama ni ya miaka 3 tumalizane, haya tusonge mbele. Ama
Maswala ya mtandawazi limeharibu kila kitu. Kuiga mfano za wazungu na nini, wanakuja nasema kwamba unapata baba wewe una miaka 54 bado hauna aibu kusema kwamba she is my girlfriend. Hapo unaharibu. Mtu akishafikisha kuna umri Kiafrika, kuna umri ukifika kama mwanaume inafaa sasa jamani unapikiwa. Inafaa jamani kuna mtu anakukaribisha. Inafaa jamani uko na jamii yako. Lakini ukiangalia katika jamii ya kisasa utakuja kupata kwamba jamaa ana miaka 40 na kitu, 50 na kitu, 60 na kitu hajaoa. Na hata haoni kama ni kitu. Kwa sababu gani anasema kwamba sisi bwana kwambia kwamba ndoa haipo siku hizi, hakuna mapenzi. Aliyesema nani? Mapenzi ipo tele.
haya
Mapenzi ipo tele. Shida ni moja, sisi wenyewe ndo tumeharibu mapenzi. Kwa hiyo tunaona hamna mapenzi, ndio hiyo maasala ya pesa imeingia, na pesa ikishaingia inatambaratisha kila kitu. Hamna ndoa tena, hamna mapenzi, hamna cha mke wala mme. Mambo ni ya kwamba una nini uweka kwa meza, jamani, ndio tujue wewe ni mwanaume.
si ni hivyo?
Sasa hiyo ndio imeharibu.
Kwani ni uongo Abdalla Mama?
Ni uongo mtele, uongo mtupu. Haifai hivyo. Inafaa unisaidie kutengeneza hiyo hela. Hela inatafutwa, lakini mapenzi inatengenezwa. Mapenzi inanyunyusiwa kama maji. Mapenzi inachungwa, inalindwa, lakini pesa inatafutwa. Unaweza na leo mimi maskini, kesho nitakuwa tajiri.
Kweli wanasema siku zote mtu mzima dawa.
Lakini
Naam.
Mama Maliwaza, vijana wengi wa kike na wa kiume ndoa zao za siku mbili za siku tatu zimeisha kutokana na kwamba hawajui ni vigezo gani vya kutafuta mke ama mume.
Na
Kwa yule ambaye anakutazama saizi ni kijana anataka kuoa msichana ama mvulana, unaweza ukampatia ushauri gani akitaka kuoa? Ni sifa gani anafaa kuangalia kwa mume au mke? Achana na zile za yule watezo.
kwanza, kitu cha kwanza, tafuta mwenye kukolea dini kwenye kifua chake, amekumbatia dini, maana utajua huyu chochote kikipungua atakaa chini akwambie tumuite Mola, atanyoosha palipokuwa kando. Alafu la pili, tabia. Tafuta mtoto wa kike mwenye tabia, si ule mwenye macho juu, mwenye kujua wageni wakiingia nitampa nafasi mume wangu kwa njia gani, wazazi wake wakija nitawapokea na njia gani. Pale utajua. La tatu ni imani. Kuwa na imani kabisa, kwa sababu ukiingia katika ndoa unajua uko katika minyororo ya kujenga jamii yako, minyororo ya kulea watoto wako, minyororo ya kumlea mume wako vile atakavyokukulea. La nne ni umsome mume wako tabia zake. Kama unaona tabia zake hazikuridhishi, sio kunyamaza ama kuropokwa nje kwenye vibaraza. Ni wewe mwenyewe unamkatisha pale kabla hamtuja kwenda mapana marefu. La nne ni kukaa ujue huu mume wangu apenda watoto, kwa wana watoto ama vipi, ama mke wangu Ana kwao amelelewa vipi, anaishi vipi, alilea wadogo zake kwa njia gani? Yani ile imani mapema ya kujua kulea na kuchunga. Unapokuwa na vigego kama hivyo ndani ya ndoa, we tayari umetoboa, pesa zinakuja, penzi unatafuta.
Kweli.
Ehe. Maana nikikwambia penzi linakuja kwa vile mko wawili ndani ya ndoa, ni lazima mtajua sasa tumeachana na wazazi. Kwa vile tumeachana na wazazi tutaishi vipi? Si lazima mtajituma.
Kweli.
Lazima kama ni wewe mume wako, kuna wanaume wanazuia bibi zao kufanya kazi. Kwa hivyo ukiwa na utu na dini na imani na fikara za mbele za kujua nitajengaje nyumba yangu, pale utampa ushauri mume wangu. Utamwambia siku hizi mkono mmoja hautoshi. Kwa hivyo wewe kama uko kazini na mimi wacha nifanye vibiashara. Kwa hivyo pesa zitaingia, na ambapo pesa ziko ndio kama vile Kamche amesema ziko matumizi. Unajua pesa naye ni malezi mengine, ni kama umelea ilo penzi na umelea mtoto. Pesa ziko hivyo. Mume wangu ni mtu wa kukaa chini, ndio pale nikakwambia umjue na ujue tabia zake. Tunaweza kaa naye chini nikamwambia ABCD, atanijibu vipi? Kwa hivyo ukikumbatia vitu kama vile Mwamkondo, wewe uko katika position nzuri sana za kuwa mume na za kuwa mke. Si habari nije tu nione pesa. Ndio tutaziona pesa ziko, watu wasema kama vile Bwana Mambo amesema pesa si lazima. Kwa sababu ya kusema pesa si lazima, pesa utafutwa na unaweza tumbukia uzipate, lakini kwa vile hukua na dhamirio, hujajipanga tayari kujua hizi pesa tukizipata, mimi kama mtoto wa kike nitazifanya nini, na kama huyu mtoto wa kiume mume wangu nitamuongoza vipi kidini. Baba, ukifanya hivi ni israfu, kwa sababu tunazo, kuna watu hawaoni chakula. Kwa hivyo tukila tukumbuke kesho, sio tunakula tunaweka kwa dustbin. Naam.
Kamche, umemsikia mama vizuri. Mama ameelezea mambo ya kiutu uzima. Ni vile tu sina pesa, unasema mfuko wangu imekauka, ningemnunulia TV inchi 60 nikamwambia mama kula hiyo.
Ya roho yako peke yake yanitosha, wamridhisha kabisa.
Asante mama. Asante. Kamche, mama amezungumzia kuhusu maswala ya tabia, maswala ya dini, maswala ya imani. Naam, umezungumzia kuhusu swala la pesa. Abdallah amesema kwamba kweli pesa ni sabuni ya roho, lakini sio kigezo. Kamche, siku hizi watu wengi wanakufa kutokana na mental illness ama matatizo ya kiakili, hususan walio katika ndoa. Kamche, nimekuoa, niko na kila kitu, pesa ninazo ambazo hazihitaji, lakini Kamche, mimi ni mtu wa kuwanyaanya kule. Sasa pengine wewe ni mke wangu, una wivu na mimi, umesikia ABCD, unanitilia sumu, unamfanyia nini? Haya nayo tutayathibiti vipi mbali na pesa nazo? Kweli utashiba pesa wewe?
Ngoja nikuulize swali Mwamkondo, heri ama bora, bora ipi hapa? Bora aliye na hela? Manake hawa wanaume mama, tusiache tusidanganyane, hawaachi kudanganya, hawaachi kudanga kama anavyosema Abdalla, hawaachi kuzurura, hawapishi skati. Sasa bora yupi? Bora yule ambaye ana hela alafu hapishi skati, tule sote zile hela, ama bora yule ambaye hana alafu bado bado hapishi skati? Sasa mama, huoni maudhi yale ya maradufu?
Si maudhi, kwa sababu we mwenyewe nimekwambia, kwanza tafuta, ukitafuta tafuta mwenye tabia. Tabia ni muhimu sana. Wewe ukijua huu mume nampenda kabisa, kwa mfano Abdalla Mambo nampenda tayari, msome mjue mapema, kama vile mtoto mdogo ukishamzaa hajui chochote, wewe ndio utamfundisha vile atakwenda, kwa sababu tuna hicho kipawa. Kaa na Abdalla Mambo chini, mwambie mimi kwetu nimelelewa hivi hivi na hivi na hivi, hizi pizza naziona kwako, na kama mimi ningekuwa kwetu naona pizza kila leo, hatungekuwa na wewe pamoja, ningekuwa nakimbilia wale wenye pizza. Na siku zote mwanaume akiwa na pesa ni jeuri.
Si mjeuri, yategemea tabia yake, manake hata yule ambaye hana pesa mama.
Ni jeuri. Mwanangu hapo na jeuri, manake anakuambia umeshindwa na mimi kwa sababu ukumkabili mapema, umuoneshe imani yako, umuoneshe wewe unapenda dini, umuoneshe mimi nakupenda kuliko mzazi ule amekuzaa, nimsaidie upendeze sana, nikupange kule utakwenda.
Unaona Kamche? Kwa hivyo mwanaume akikupata hivyo anakwambia unangoja nini? Na juzi walipitishiwa katiba, akiambiwa atoke vile alivyokuja, au sio? Kwa hivyo tayari wakutana na mtoto wangu hapa Abdalla apendi fujo fujo, apendi maudhi, atakwambia kanyaga kubwa kubwa, azaliwa kila leo, tena mko wengi.
Lakini mama, ukisema hivyo, nani ambaye yapenda maudhi? Hakuna ambaye anapenda maudhi. Hata mimi kama sina hela, kama sipendi maudhi, hata ukinifanyia maudhi nitakwambia kanyaga kubwa kubwa ukienda.
Si wewe sasa, ni huu mume wako kumuonesha ati apite skati. Aya, pata huyo mwenye pesa. Wewe usimuulize, usimuoneshe mtaratara wa kuishi, usimuoneshe mapenzi ya Mwenyezi Mungu, umwambie twende. Leo umeona iskati, endelea baba, kwa sababu mimi huku nyumbani nina kila kitu. Kuna maradhi.
Manake hata yule ambaye basi afadhali au maradhi yaje na mwenye ana hela kuliko yaje na mwenye hana. Mama siku hizi kungeuka.
Sasa haya maradhi si yataathiri familia nzima?
Maradhi familia mzima.
Na kwani akiwa hana hela hata aleta maradhi ama huja.
Na unajua
Haleti, atakuwa yashinda tu ndani ya nyumba akikuangalia wewe.
ule Kamche. Si anakuangalia wewe.
Abdalla, hebu mwambie.
Unajua
Nakwambia hivi kabla hujamuingiza Abdalla. Unaona mtoto ni mdogo, akitoka ajue kama ni mama, hajui kama huyu ni baba. Kwa nini akuite mama? Kwa sababu umemjuza na ukamfundisha. Kwa hivyo huyu mwenye pesa mme wako mfundishe, na kama anapungua, ndio nikasema pale katika vigego, jua mapenzi ya kumliwaza mume wako. Na kama hajui kusoma hiyo constitution vizuri, mfunze, manake ni wako, hutaki anyanye.
Ah, mama hapo kwa kufunza mimi sipataki.
Kwa nini?
Kila mtu awe na tajriba kivyake.
Ashaanza.
Ngoja, ngoja, wacha nikwambie mwanangu, kwa sababu tutakwenda Kasarani.
Ala, kufundishana tena.
Kuna relay, si ndio? Kuna marathon. Marathon yataka Aha.
Pumzi.
Sasa tunakwenda pumzi zikakuishia, na mimi wako na kulisha
Nilishe vizuri.
Na pia upige tizi, si kwamba ati
vizuri na zote na kulisha vizuri, lakini mpeleke polepole, manake umuoneshe ukienda kulia ina stare yake, ukienda kushoto waniridhisha, ukienda kule kwingine sioni mwingine, ni wewe.
bwana
Lazima tusome, kwa sababu ngoja nikwambie, sisi Uswahilini hapa tulipo sote tunalewa tukijua na unafunzwa. Kuna utakwenda kwa familia nyingine hawana hizo mila za kujua, we umejua, yeye hajui. Yeye ajua tukiingia Kasarani ni nilime tu nigeuke, hata hana asanti, hana kukuuliza mke wangu umeridhika ama nini. Hilo lote ni juhudi lako wewe kama mtoto wa kike, na pale ukimwonyesha mume wako hivyo ni kama umemtia pingu Kamche. Atasema nitakwenda wapi nibembelezwe, nitakwenda wapi niambue, badala ya kwenda kinyozi kaa chini nikunyoe mume wangu. Atakwenda wapi? Atatumia pesa akipeleka wapi? Akikaa yeye mwenyewe astuka, afikiri Kamche yuko nyuma yake na wewe uko nyumbani. Alafu naambiwa kakaliwa chapati ama karogwa. Hakuna uchawi, hakuna kukaliwa chapati. Ni wewe mwenyewe mtoto wa kike utataka kukalia chapati.
Lakini mama
Wewe ule utaangukia kama ajui, ajue.
Abdalla, kuna swala moja linajitokeza, mama amelileta hapa kuhusu kusaidiana katika mambo fulani fulani, lakini sijui kwa nini mimi na imani kwamba katika swala la ndoa kila mmoja anastahiki kuweza kufanya juhudi zake kivyake. Utaligusia kivyo, lakini ukiangazia katika karne ya leo kwamba mama ametupa vigezo vya kuweza kuangalia ni mtu gani wa kuoa ama wa kuolewa nao, lakini Abdalla, katika siku za leo hizi sifa mama ambaye anazitaja zipo na umri wenda, kama ulivyosema kwamba inafika wakati Mwafrika ukifikisha umri fulani kama bado hajipikia mwenyewe ni aibu.
Unajua asante sana mjomba bwana Mwamkondo. Mimi naweza kukwambia kwamba Waswahili husema kwamba unga unatoka kwa mahindi. Na haya yote tuyazungumzia iko kwa nyungu moja ambapo ni malezi. Mimi nalaumu jamii. Kwa sababu gani nasema hivi? Ukienda maeneo za Uswazi utakuja kupata kwamba kuna kiwango fulani mtoto wa kike akifika anakaa na bibi, anakaa na shangazi, kadhalika kadhalika, anaanza kufunzwa maasala ya ndoa, kwa sababu wanamwambia kwamba wewe sasa ushabalekhe, kesho utaenda kwa kina fulani, na wako na Akili moja ya kwamba mtoto wa kike akiolewa mali fulani kisha baadaye afanye ujinga kule, sio yeye peke yake atakuwa naibu kwao. Waona bana, mbona wewe haujafunzwa na watu wenyu na nini?
Familia.
Utakuja kupata kwamba utamaduni wetu kama Waafrika tunausahau. Sasa huu uzunguzungu nyingi ambayo inaingia linaharibu kila kitu. Hatujui ya kwamba dadangu hapa anasema kwamba pesa ni nzuri, ndio sijakataa, lakini hajui ya kwamba pesa hukuja na vitu vingi vyake. Wakati mtu hana pesa, mtu ni maskini hoihae, huwa ako chini, mcha Mungu mzuri, mtu ambaye hata ukimtusi anasema be asante Mungu atakuona, nimachia Mungu. Lakini wakati ameanza kupata pesa, utaona kwamba anaanza kubadilika kisura, mavazi, nini, tabia pia. Pesa huwa inaita vitu ambavyo havifai. Mtu anakuwa na kiburi, mtu kama ni mwanaume anakuwa mbembe, ambapo jamani mtoto wa kike hampiti. Unaona, sababu ni pesa. Ikiwa huyu angekunjwa angali kijana, aambiwe na wazazi ya kwamba mwanangu, hatujui kesho utakuwa vipi, wewe una nyota nzuri sana, mweleze, mtamkie yale maneno mazuri, mtamkie kwamba baba, wewe utakuwa na ndege, utamiliki meli, wewe ni mzuri, Mungu atakusaidia.
Naam.
Lakini akikusaidia upate hela, usimtese mkeo. Kumbuka kwamba baraka zako zatoka kwa mkeo, baraka zako watoto nini zatoka kwa mkeo. Chakula kitamu chakula cha mkeo, sio chakula cha hotelini, sio chakula cha kwenda kule kwa wale viruka njia.
Vimada, eh?
Vistasi.
Ehe. Kwa hiyo mwanangu, jua ya kwamba mkeo ndio kila kitu. Ukiingiza swala kama hilo katika akili ya mwanaume kijana, wakati ambapo ni mchanga, wakati ambapo ataanza kupata hela, atakuwa anakumbuka. Atakuwa anakumbuka sema kwamba niliambiwa hili na babu, niliambiwa hili na mjomba, aliniambia kwamba mke wangu ndio kila kitu. Akiona mke wake asema kwamba mke wangu huyu. Wacha nikupatie hadithi ya kijana mmoja. Huyo kijana wakati ambapo alienda kwa kanisa kuombewa, akaambiwa kwamba wewe kijana utabarikiwa. Akasema, akauliza mtumishi, utabarikiwaje? Huyo mke ambaye unaenda kumuoa, jamani usimsahau. Wewe kaa na yeye, huyo ambaye mnatongozana muoe, umvishe pete. Huyo ndiye amebeba baraka zako. Huyo mwanaume kurudi nyumbani alichoka. Akauliza, mbona umechoka hivi? Mbona una raha umetoka kanisani? Mimi nimeambiwa kwamba nisitese mke wangu, ni msichana ambaye anataka kuwa mchumba wangu, nisimtese, nimuoe, nisimwachilie. Akamwambia, si ni vizuri umeambiwa jambo njema? Asema hapana, kwangu sio jambo jema. Kwa nini? Mimi nao wengi, sasa nitaoa wote. Unaona, kumaanisha kwamba huyo kijana hakuwa na tayari na hakuwa anafundishwa kwamba
Tayari
Anasema anao wengi.
anao wengi. Unaona, hakufundishwa vizuri ya kwamba wewe wakati wako wa kuoa ukifika oa, na ukioa huyo mkeo mpende. Sasa hakuwa anajua ya kwamba inafaa awe na mtu mmoja. Hakuwa amefundishwa kwamba akioa simtese mkewe. Hakuwa anajua ya kwamba pesa itakuja. Unaona, na pesa itaisha.
na itakwisha
Pesa haitaki kelele. Wakati ambapo mmeo ana pesa, umesema umeenda kwa mtu ambaye ana pesa, mtu tajiri, na kwambia kwamba hataki kuleta maradhi si tatizo, wewe utakuwa hapo unanungunika, unapigana na nini, na kitu ambacho pesa inaogopa ni kelele. Hiyo kelele utaruka, mwanamke ataruka, huyu ataruka hata juu ya kama nyani juu ya kabati, takunipiga. Wewe mbona mimi nimepata message kwa simu yako, huyu ni nani? Sasa ni mahangaiko na nini,
ugomvi.
Mimi naona hapa Kamche mchezo tushaumaliza.
ugomvi na pesa inaisha.
Mimi na Mama Maliwaza, Owen, Fadhili, tufunge safari tuje kwenu tulete mizigo.
Na jumbe.
Abdalla huyo hapa.
Pesa.
Mimi kama itakuwa niyo, mimi sitakwenda.
Hela. Manake mama uongo.
Sitakwenda. Kwa sababu ya nini? Sitataka kumwona Kamche wangu anadhalilika wakati akiletewa ugonjwa.
Naam. Naam.
Anambie mama, mbona ukunikanya? Naye ni kweli, mbona ukunikanya? Kwa hivyo mimi mkienda na Abdalla sitakwenda. Mimi ukitaka nende Kamche, kuwa mtoto wa Mungu, kuwa mtoto wa kupenda, kuwa mtoto wa kunyenyekea, kuwa mtoto wa kuomba msamaha. Kweli.